Sisi kama vijana tumeungana, tumetengeneza CBO ambayo tunajiita MYREC, Malindi Youth Rehabilitation Environmental and Resource Center, tukiangazia masuala ya mazingira na tukielimisha jamii kuhusiana na mazingira. Unaona kama hii ni champali slippers, flip flop, ambao ikichukuliwa
Ni daddy ndo ametengeneza. Ikichukuliwa.
champali ikichukuliwa ikichongwa inakuwa pesa. Kwa hivyo taka ni mali. Sawa, kuna plastic, kuna polythene waste.
Polythene waste. Polythene waste daddy.
Yeah, tunasema say no to plastic. Uchafuzi wa mazingira ndio tunaangazia tukisema every tiny piece matters, kwa sababu there is a poison leaking in bottled water.
Mimi fadhali mimi plastic. Fadhali mimi.
Plastiki ndio sana inachangia maradhi mengi, kwa sababu wamama huchoma plastiki wakiasha jiko, ambao plastiki ikichomwa inatoa gasi nne, ambao hiyo gasi nne inasababisha kansa.
Fadhali mimi plastic. Fadhali mimi. Afadhali mimi hapa.
So mimi kama
You better.
sisi hapa kama MYREC tunaangazia masuala ya madawa ya kulevya ambayo imekithiri hapa, hasa hapa Malindi.
Daddy.
Vijana wengi wameingia katika mihadarati kwa sababu nyingi tofauti tofauti, na katika hali hiyo ni kuwa
Daddy, umetengeza wapi hii? Nataka kutengeza pia mimi. Umetumia na nini na nini? Si hii ni box na hii ni mchanga.
tunataka vijana
Si na jiwe.
wajiwezeshe katika hali yote ndogo ndogo ambao wanaweza fanya nini, hasa mambo ya conservation, wakifanya waste management. Blue economy hapa Kenya ilipata kongamano la kuzungumzia blue economy la kwanza duniani in 2019.
Afadhali mimi Masai. Kama yule mwingine. Afadhali mimi huyu.
Hiyo ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama Malindi hapa ndio kitovu, kwa sababu tuko na Marine Park ambayo is the first one in Africa.
Ona mwingine. Mama,
Hapa kunafanywa research hata na organization kubwa kama Neographic wanakuja kufanya research here.
happy birthday to you.
Na hapa kuna samaki wa aina nyingi wa rangi tofauti, mandhari mazuri ambayo yametengenezwa na Mwenyezi Mungu, ambao sisi tunafaa tuyalinde kwa sababu inachangia utalii na pia samaki ambao ni livelihood yetu hapa ya chini kabisa. Ukiangalia samaki sasa, kipande kidogo ni 100, ambapo ulikuwa ukienda pale Vasco da Gama ukiweka mshipi lisali moja una kama kilo 1. Saa hii pengine ndio deep sea pia hutapata kwa sababu ya plastiki. Mifuko ambayo ni single use ikichomwa na jua kwa muda kidogo inakatika katika. Mvua ikinyesha kama hivi saa hii kuna mvua, kila kitu kinasafishwa kinaenda baharini. Kina samaki ana confuse, anaona ni kama ni chakula, hasa kasa na wanyama wengine ambao sisi ndio tunaangazia, manake plastic ndio shida hapa Malindi. Na kwa sababu sisi ni shirika ambalo tunahusiana na vitengo vya serikali, tunajaribu kuhamasisha jamii na hasa kukusanya vijana, kwa sababu vijana Malindi hawana msaada wowote na wamesahaulika. Waungane katika vikundi, wajisaidie katika mambo ya taka, kuweka mazingira safi na mengineyo, na wanaweza jisaidia katika maisha yao, kwa sababu watapata pato katika maisha. So tunataka hii waste management iwe ni kazi.
Ambao tutapata emerging opportunities kama huduma kwa jamii kama waste management, recycling ambayo ni circular economy ambayo sisi kama vijana tukipata ufadhili tunaweza fanya haya mambo yakawa sawa na vijana hapa wakapata kazi za kujiendeleza.
Na kisha nichukule ile pale. Na kisha nichukule ile.